Dunia ina watu bilioni 8 sasa. Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Wanakadiriwa hivyo. Mle ndani kuna matajiri sana, kina Elon Musk, kina Klaus Schwab, kina Bill Gates na wenzake, na kuna maskini sana, na kuna hohehahe. Wote ndio wanaotengeneza watu 8 billion. Kuna wengine utaji wao ni wa majumba, wengine majengo, wengine mashine, wengine mashirika ya ndege, wengine mabenki, kila mtu na aina yake ya biashara. Sasa ukiamua kila mtu anyang'anywe utajiri wake wote, nyumba zake zote, magari yake yote, wote tufanywe hohehahe, alafu hela ziwekwe kwenye kapu moja, tusimame hapa watu bilioni 8 wote hohehahe, hakuna mwenye nyumba, mwenye gari, hakuna mwenye nini. Hela zimekusanywa, tugawiwe kwa usawa. Maana yake tugawiwe kwa usawa. Pengine kwa wingi wetu labda kila mtu apate 800,000 nane, dunia yote. 800,000 yangu, 800,000 ya Dr. Mwakila, 800,000 ya Dr. Balu, 800,000 ya Engineer Costa, 800,000 ya mwanasheria, tukapata dunia wote. Baada ya mwaka mmoja, waliokuwa matajiri wanakuwa matajiri tena, na waliokuwa maskini wanakuwa maskini tena, kwa sababu umaskini ni namna anavyowaza mtu na utajiri ni namna anavyowaza mtu. Ukitaka kumkomboa mtu usimpe pesa, badilisha attitude yake, namna yake ya kuwaza. Awazavyo mtu ndivyo alivyo. Na ndiyo maana nchi zozote kutoka hazianzi na maliasili mlizo nazo, zinaanza na namna ya kuwaza kwa watu, an attitude. An attitude, what is attitude? Let me say a little bit. Mimi nilikuwa mwalimu, kwa hiyo utanivumilia kidogo. Ile attitude, mtazamo. Mtazamo, si ndio? Attitude ni mtazamo, eh? Mtazamo. What is an attitude? Namba moja. An attitude is your opinion over things. Attitude ni mtazamo wako juu ya mambo. Number two, an attitude is your personal judgment over matters. Ni hukumu zako juu ya mambo. Number three, an attitude, it is how you look at things, interpret them, classify them, and give their proper names. Yaani namna unavyoyaangalia mambo, unavyoyatafasiri na kuyapa majina. Kwa mfano mtu akikuangalia sana, tafasiri yako nini? Amenidharau. Hii ni dharau hii. Unaona, umemwona? Na umemwona eh. Haki ya Mungu hii ni dharau, sio kwamba amekudharau. Ni namna unavyotafasiri ukaclassify na ukatoa jina. Unaweza ukatoa jina silo au jina ndio. Haki ya Mungu naua mtu anavyonifanyia, hajakupiga, ni attitude. Ndiyo inaitwa nia, na ndio maana Biblia inasema muwe na nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo, ili myatafasiri mambo kama Kristo alivyokuwa anatafasiri mambo. Have an attitude that was in Christ, so that you may be able to interpret matters just as Christ did. Yesu Kristo alikuwa na interpret mambo, si tu chakula, kila kitu. Sasa sema tummalizie huyu bwana sasa, Bwana Suleiman. Nimebakiza dakika chache tu kama 21 hivi. Mungu nisaidie. Mstari wa 20 na tulifika mstari wa 20 na ngapi? 30, 30. Tusome 30. Anasema Bwana, 1 2 3. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, ehe, nikawa furaha yake kila siku, ehe, Nikafurahia daima mbele zake. Mstari wa 31, nilifurahi dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Sasa nataka kila mtu ajue sasa. Unaweza sasa kumwelewa Yeremia sasa anaposema kwamba kabla hujatoka katika tumbo la mama yako. Umemwelewa Yeremia sasa? Kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikujua. Na huko anamalizia, nimekuita uwe nabii wa mataifa. Hata kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, wewe kwenye kitabu cha mbinguni ni nani? Sibabaishwe na mtu anayesema prophet. Wewe na wewe ni nabii wa mataifa. Hebu mwangalie Yeremia 1. Yeremia 1 mwangalie. Tumwangalie Yeremia tu. Sisemi kwamba manabii hawapo, wapo, lakini wewe ni mmoja wapo. Rabasela ketoso ramae barebakasete rima. Yeremia 1 mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, ehe, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Ehe, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Ehe, nimekuweka uwe nabii wa. Amewekwa kuwa nabii wa mataifa lini? Hata baba yake na mama yake hawajazaliwa. Ina maana mbinguni Mungu akasema huyu hapa, huyu hapa. Nasubiri tu mwanaume na mwanamke wakutane, mwanaume atoe mbegu na mwanamke atoe yai, aumbwe uumbwe mwili. Sitaangalia wa kichaa, wa mwenda wazimu au wa walevi au wa wazinzi, nampeleka huyu. Huyu ni nabii wa mataifa. Sasa Yeremia anaambiwa hivyo akiwa mtoto, anaanza kujieleza sasa, baba samahani. Anajieleza sasa kwamba anasema udhuru wake kwamba yeye hawezi kuwa nabii. Hawezi kuwa nabii. Anajieleza sasa udhuru wake. Hebu soma sasa alichosoma 1, 2, 3. Udhuru wa Yeremia 1, 2, 3. Sio mtoto, umeshazidi. Paka umeshafika duniani, umeshazidi. Yeye anaangalia nini? Lile ganda la nje, anafikiri ndiyo yeye. Kama wewe unavyojiangalia, mimi ni binti tu, yani ni binti tu, hata kazi sina. Sio binti wewe, ni jitu la mbinguni limekaa ndani yako. Binti au kijana ni namna tu ambavyo, au najua. Nirudi kwenye sayansi tena. Sayansi, mhubiri yeyote anayekwambia kwamba sayansi inapinga neno la Mungu ni mhubiri kilaza. Sayansi inasapoti neno la Mungu. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Nikuonyeshe kitu gani kinamfanya huyu awe mwanamke na kitu gani kinamfanya huyu awe mwanaume. Mwanaume kwenye genetical inheritance zake ana XY. Kwenye lugha ya kitaalamu zinaitwa XY chromosome. Mwanaume ana XY. Ule wanaume wenyewe ni XY chromosomes, ndio wanaume wenyewe. Mwanamke yeye ana XX chromosome. Kwa hiyo ukiona XX ni mwanaume, mwanamke yule. Sasa hata usiangalie sura au umbo. Ukiangalia kwenye maabara tu XX unajua mwanamke huyu. Wewe unaona mwanamke kwa sababu ana maziwa, ana sura. Si tukiangalia tu, ukiona tu XX chromosome mwanamke huyu. Kwa hiyo mwanaume ana XY. Kwa hiyo hizo mbegu zinazotoka hizi za mwanaume ni XY, za mwanamke ni XX. Sasa zikiwa zinakutana, ma X yako mangapi hapo?
Matatu. Uwezekano wa kuzaa X zingine mbili ni mkubwa, ndio maana wanawake ni wengi. Si umenielewa? Usije ukadanganywa na mtu eti kuna uchawi ni nini. Yaani zile mbegu za mwanamke zinapotoka ni XY. Mwanamke ana X, ana XX. Zinapokuwa zinakutana zote, huku kwa mwanamke si ni XX tu, huku kwa mwanaume XY. Ina maana X ziko ngapi? Tatu. Y iko moja. Zikiungana hivyo, urahisi wa X mbili kushikana ni rahisi, anakuwa mwanamke. Eti kwa sababu wewe mwanamke hufai, hujalaniwa. Hakuna mbele za Mungu mwanamke anaweza kubeba upako kama vile anavyobeba mwanaume. Hakuna roho ya mwanamke wala roho ya mwanaume, wote ni wana wa Mungu. Mwanamke piga kelele rabakapa. Ndina mahoro umtima wanje, ndina mahoro, haleluya, ndina mahoro mtima wanje, ndina mahoro, haleluya. Oh, nina amani moyoni mwangu, nina amani, haleluya, nina amani majira yote, nina amani. Kwa hiyo hiyo notion unayoiona kwamba unajua mimi ni mwanamke siwezi kuwa mwanamke, ni maganda yale, kwa sababu wakati mbegu zinakutana huku kwa mwanamke kuna ma XX chromosomes, mwanaume ana X ana Y, zikikutana ma X hapo ni matatu, Y moja tu. Uwezekano wa XX kutokea ni kubwa. Ndio maana nyumbani kwetu sisi tumezaliwa wanawake saba, wanaume watano tu. Nini ma XX mengi pale? Hilo ni ganda tu, lakini Mungu anapoweka mtu ndani, Mungu anapoweka mtu ndani hana XY. Yeye anachukua, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, na yeye haoni mwanamke wala haoni mwanaume, anakuchukua anakuweka ndani ya ganda, anakwambia mwanangu, kaanze. Ndiyo maana kuna wengine unajisikia kabisa una wito, lakini unakuwa unawaza, ila kwa sababu mimi ni mwanamke. Hujafunguliwa mama, hujafunguliwa mama. Wanawake walikuwa ndio watu wa kwanza asubuhi na mapema, wakati wanaume wamelala, wakaenda kwenye kaburi la Yesu, wakamuuliza yule malaika, uko wapi mwili wa Bwana wangu? Ninataka niupake mafuta. Mwanamke anauliza, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Leo natakia nisikie wanawake wanasema, mmemweka wapi? Umeweka wapi mwili wa Bwana wangu? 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 Sha! Kwa hiyo wanawake wanakwenda asubuhi, mwanamke anavamia kila mtu, akamwona malaika, anamuuliza mmeweka wapi mwili wa Bwana wangu? Anamuuliza mmeweka wapi mwili wa Bwana wangu? Malaika anamwambia kulikoni? Anataka, anasema, mwanamke anasema nina upako, nina mafuta, nataka nikapake mafuta hivyo hivyo alivyokufa apate mafuta Bwana wangu. Anasema jamani, baadaye alipokuwa anahangaika hapo, Yesu akamtokea. Yesu mwenyewe akamtokea akamwambia Labon, maana yake mwalimu. Yesu, mwanamke anamfuata Yesu mfufuka, anataka amshike. Yesu akamwambia Mariamu, usiniguse kwa sababu sijakwenda kwa baba yangu. Yaani kitendo hicho tu, kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni, alikwendaga kwa baba yake kwa muda. Lazima ujue hicho, kwa sababu alisema usiniguse kabla sijaenda kwa baba yangu. Lakini alipowatokea wanafunzi akasema mniguseni mpapase, na akala nao.
Ina maana ka kitendo kale alikuwa amekwenda kwa baba yake kutoa taarifa fulani, halafu akasema wacha nirudi nikamalizie vifaa. Limeinu limeinu liwa neno lako oh. Kama vile jana lina nguvu leo, sema limeinu liwa neno lako oh. Kama vile jana lina nguvu leo na